Kama ili sakata la juzi hapa, hawa wasanii kuweza kutamka maneno ya kufuru, mimi naona ni kweli, yani haya ni matunda ya mashekhe zetu ambao wameshayapanda na sasa hivi yameanza kutoka. Haya ni matunda ya elimu ambayo leo hii Waislamu wanafundishwa. Leo Waislamu tunafundishwa elimu ambayo ni ya miaka 400, miaka 1000 nyuma, au miaka 400, 600, 700, 800 huko nyuma. Tunaishi mwaka 2023, lakini elimu ambayo tunaletewa ni ya miaka 600 mia ngapi kurudi nyuma. Leo Waislamu hawafundishwi elimu ya uhalisia wa mazingira. Waislamu wanafundishwa elimu ya historia. Kwa hali kama hii, imani itakuwaje? Leo Muislamu leo anaamka asubuhi nyumbani kwake, anakwenda barabarani, anakutana na sketi, anakutana na binti kavaa uchi, anaona mpaka kilichojicho. Yaani sasa hivi imekuwa ni kawaida, unaona mpaka mchoro kabisa hivi, unachora hivi nguo yake ya ndani imechora kabisa hivi, unaona kabisa. Kwa hali kama hiyo, imani ya Muislamu itakuwa iko wapi? Imani ya Waislamu itakuwa ziko wapi imani zao? Lakini Waislamu hawaambiwi kwamba tupo katika zama za mwisho hizi, na hichi kipindi cha zama za mwisho Mtume kamzungumza sana Masihi Dajjal kwamba atakuja kubadilisha hii dunia, kuiingiza katika fitna, ikawa ni yenye kumwasi Mola wao. Waislamu haya mambo hawaambiwi, wanaaminishwa tuko shwari, tunachokisubiri ni kufa tuingie peponi. Labda kuna pepo za wazazi wetu wameziandaa. Mimi ukiniambia hivyo nitakubali, lakini kama ni pepo ya Allah, ndugu zangu, tuache kujidanganya hii hali. Haya ni matunda ya mashaka zetu. Elimu imelala, elimu ya imani haifundishwi leo, ambayo ndio inamfanya mtu ajitambue na atambue nini anapaswa kufanya, na atambue yupo wakati gani na nini ambacho anapaswa kufanya kwa wakati aliopo nao. Leo ndugu zangu, kipindi tulicho nacho ni mwaka 2023. Kuna matukio yanaendelea kutokea duniani huko, kama hivyo Iran kamshambulia Israel. Ni tukio ambalo linaleta hatari kubwa na ni miongoni mwa tukio ambalo linaenda kutimiza dalili kubwa miongoni mwa dalili za kiyama. Lakini umemsikia nani akizungumza? Kama vile Qur'ani na Sunna havijaelezea tukio hili. Subhanallah, msiba mkubwa sana. Msiba mzito sana. Hasa kwa kuwa hii elimu ya imani haipo, yule kijana amezungumza yale ya kuzungumza kutokana na mazingira ambayo yuko nayo. Kwanza ukiangalia kazi ambayo anaifanya ni kazi gani? Ni kazi ya kumfanya mtu awe na imani. Lakini Waislamu kwa kuwa ni watu tumeshajibezi kwamba tumeshajigea nafasi ya kuhukumu watu, kakosea yule, badala ya kukaa naye au kumuelimisha, kwa sababu mazingira tulionayo kiukweli imani hazipo. Kumuelimisha, bwana, hiyo fikra yako sio sahihi, kiupole tu, yeye ni mwanadamu, ima atarejea, ima ataendelea na nani yake ya kukufuru. Lakini watu wamemhukumu, kitendo ambacho itapelekea hata yeye mwenyewe achanganyikiwe zaidi. Mimi haikuwa mada yangu hiyo kuizungumzia. Mada yangu kubwa ni kwamba ndugu zangu, tupo katika zama za mwisho. Katika hizi zama za mwisho yapo mambo Mtume kayaelekeza mpaka analia wakati anayaelekeza, wakati anaongea mpaka analia. Lakini ajabu ni kwamba hichi kipindi ambacho tupo, mashekhe ambao ndio warithi wa manabii, warithi wa Mtume, hawazungumzi hicho kitu kabisa. Yaani wamekiacha, wamekisahau kabisa. Wamekisahau kabisa. Hichi kipindi ni cha zama za mwisho, lakini huwezi kuona kuna mashekhe wanawakumbusha Waislamu tupo zama za mwisho. Hichi kipindi cha zama za mwisho, Masihi Dajjal kafunguliwa. Huwezi kuona mashekhe wakizungumza kufunguliwa kwake, wapi yupo, nini anafanya. Huwezi kuona wakizungumza. Hichi kipindi Yajuj wa Majuj wamefunguliwa. Huwezi kuona mashekhe wakizungumza Yajuj wa Majuj wako wapi, wamefunguliwaje, wanafanya nini. Ndo kwanza wanawaambia Waislamu kwamba kipindi hichi Dajjal yupo huko kisiwani, huko amefungwa minyororo. Mimi naona watu ambao wanasema Dajjal kafungwa kwenye minyororo, mimi naomba kitu kimoja, mnijibu hili swali. Dajjal kafungwa kwenye minyororo sehemu gani kwa sasa? Mkiniambia majibu hayapo, Qur'ani sura ya 16 aya nambari 89, Allah anasema Hichi kitabu kimeteremshwa na kina ubainisho, kina majibu ya kila kitu ambacho nyinyi mnakuwa mna maswali nacho. Kila kitu ambacho unakijua kwenye Qur'ani majibu yake yapo. Kwa nyinyi ambao mnasema bado kafungwa yupo kisiwani, mtuletee majibu. Yupo kwenye kisiwa gani au kafungwa sehemu gani? Basi. Na nyinyi ambao mnaambia Waislamu Yaajuju wa Maajuju ni madudu na ni mijitu fulani bado imefungiwa kwenye maukuta huko, tunaomba mtujibu swali kwamba hivi wamefungwa katika ukuta gani? Majibu ya haya maswali hayatoweza kupatikana kwa yoyote yule kwa saizi. Hakuna anaweza kuleta haya majibu kwa sababu tayari washafunguliwa. Ndio maana huwezi kupata sehemu ambako pana kisiwa ambacho Dajjal alifungiwa kwa sababu tayari washafunguliwa. Huwezi kupata mlima ambao waliwekewa Yaajuj wa Maajuj, ukuta ambao waliwekewa Yaajuj wa Maajuj, kwa sababu washafunguliwa. Huwezi kuona tena huo mlima, huwezi kuupata. Ndugu zangu, mimi nawakumbusheni, tupo katika kipindi cha zama za mwisho, tupo ukingoni sana, ukingoni sana kuelekea katika kufunguliwa kwa Masihi, kujitokeza, yani kuonekana, kwa sababu ashafunguliwa. Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume ni kwamba hataonekana moja kwa moja, bali atakuja kuonekana au kujitokeza, na atakapojitokeza mkamuona kwa macho yenu, basi mjue ni too late. Ni kipindi ambacho tayari watu washamaliza ile kipindi cha rahma, na watu milango ya tauba inafungwa. Mpaka hapo Waislamu ambaye hakuwa ametubia kabla, basi atakuwa yupo katika hasara. Tupo kipindi cha zama za mwisho, yako matukio mengi sana yanayoendelea kutokea. Kama ukubahatika kuweza kusikiza darasa zetu huko nyuma za mambo ya zama za mwisho, basi njoo kwenye chaneli yetu. Kuna darasa nyingi sana tumezungumza kuhusiana na kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, tumezungumza kufunguliwa kwa Yaajuj wa Maajuj, tumezungumza Dajjal ni nani, Yaajuj wa Maajuj ni nani, kazi yao kwa sasa ni ipi. Kwa hiyo inshallah njoo kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Zama za Mwisho TV, tafuta darasa zetu zozote zile kuanzia episodi 1 mpaka mwisho ya mambo ya zama za mwisho. Utaona kuna mambo mengi sana tumeweza kuyaelezea mle ndani. Mimi mpaka hapa sina la ziada, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.